Wewe ati vile na bambam, polisi wana ubaya, demo wako vile mahanjam, na mimi sina ubaya, kuseo uniite handsome, usikizo ni hekaya, Felicia na Lisa, hivyo ndo mimi niliwa acquire. Tulikuwa na Pamela shule moja ndani ya kwaya, siku hizi vile anameza mara moja utagwaya, na ananringia sana flat tummy hana taya.
Tagwaya.
Akona kila kitu, kitu hanaga ni haya.
Oh, welcome to Mikiki Show with me Muhia Robert. Na leo kwenye studio tuko na msanii wa nguvu. Sijui ajiintroduce ama ni kuintroduce.
Ndovu ni kuu. Akiwalai.
Akiwasha tujua.
Washatujua ndovu kuu hapa. Bidi wanijue.
Who is Krispah?
Krispah,
Krispah mwenyewe, sasa achana msanii. Who is Krispah?
niachane na msanii.
Achana msanii kwanza.
Krispah is an attempted family man and failed family man.
Aha. Attempted.
Alafu maybe professionally I'm an aeronautical engineer.
Aha.
I'm a God-fearing human being and I'm Kenyan and I love music.
Aha.
Though umesema niachane na usanii, sio?
It's okay, it's valid. Juu hata that's you. You love music. So, nilikuwa na peruse niko na YouTube umefanya ngoma ya gospel. I think inaitwa Yes Lord.
Yes.
Yes, Lord, I'm staying here. You gotta bless me this time, no next year. My apologies, I don't wanna stress thee. But say, Lord, you don't talk to me, that's weird.
Tell us more about it.
Hiyo ngoma tulifanya na my G anaitwa Suave back then.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa ngoma kuuliza Mungu, time yangu haifiki, mbona watu wengine vitu zao zina happen, and but hiyo ilikuwa way back huko 2015 I guess, 2016 huko.
Mm. Mhm. Mm.
Then tukai release later.
Sasa nikuulize. Nini lifanya that was a gospel song, spiritual song, but you're in secular music.
Spiritual.
Nini likufanya, why would you choose secular over gospel? Because you know as an artist uko na hiyo nini ya kusema, ah, wacha nifanye gospel, wacha nifanye secular. Why did you choose secular?
Mi unajua kwanza hizo ma categories mimi sipendi.
Aha.
Sipendi kujibox kwa any, like mimi people know me as a rapper and I'm a singer as well actually.
Mhm.
Which watu wajui watakuja kureveal baadaye.
Yes.
Mi ni producer pia.
Aha.
So yani I don't want to classify myself in anything when it comes to music.
Mhm.
If I feel kama binadamu, nikisikia kupati naimbia kuhusu kupati.
Mm. Yes.
Nikisikia Pamela ameniacha naimbia kuhusu Pamela.
Mhm.
Nikisikia Mungu ananipenda namuimbia.
Mm.
So you see, so sitaki kujicategorize as any type of artist ama any what genre I do.
Yeah.
Mimi ni just a musician, najiexpress tu.
Uh-huh.
So hiyo ilikuwa one of my expressions hiyo time nilikuwa naimba kuhusu Mungu.
Mhm. Yeah. Now take us through your musical journey because most of the people when nakumbuka niliuliza online, Krispah akikam, mnataka nimuulize nini? People don't know about your musical journey. Take us through your musical journey. When did it start?
Watu wanadhani mimi ni wa kuhama.
Wewe ni wa kukam na kuhit.
Mimi mziki nilianza very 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 young ago manze, ni zamani sana.
Uh-huh.
Though influences nilikuwa nazo, nilikuwa na sis mwenye alikuwa anafanya mziki.
Yeah. Anajulikana?
Alikuwa anajulikana then as an artist.
Unaweza mtaja, shout out.
Alikuwa anaitwa Njeri Music, alikuwa anafanya na STL.
Uh-huh. Jerry alikuwa mfire.
Ali ni influence sana nikiwa mless.
Uh-huh.
So nilikuwa nasikiza naimba rap zake chuo nikiwa mdogo nini.
Uh-huh. Uh-huh.
But sasa hiyo nikaenda hivyo nikapenda hiyo love, nika develop skill ya writing pia.
Uh-huh.
Manze, mi hata watu wakiangalia mangoma za OG za zamani hapo nilikuwa vixen hapo kwa hiyo ngoma. Watu wajuangi.
Usiniambie ulikuwa dancer.
Si dancer, ile tu nilikuwa nakaa tu kwa video hapo naambia yo yo my time will come, unaona?
Uh-huh. Uh-huh.
But yani
Do you think Kenyans, we have a sound? Do you think we have our own sound?
like at culture capital trademark unaweza sema hii ni Kenyan music.
Yes, yes, like venye unaweza sema Tanzania we know them for bongo.
Me for Kenyan, I think the sound that is closest to trademark Kenya is genge.
Mm. Mm-hmm. Genge. Genge tu niko included in genge.
Gengetone ni nani ya genge.
Yes.
Imetoka kwa genge, but genge ndo sound ina classify Kenyans because ukiangalia Kenyans tunakuwaga very fast learners.
Mm-hmm.
Hata other countries unajua, ndio maana unapata hata kwa mnet tuna hopinigi kwa vitu sana.
True. True.
Tuko learners. Sasa hiyo inatusumbua such that trend mpya ikitokea TZ tunaanza fanya bongo na tunazifanya vizuri.
Mm. Mm-hmm. Bas, Jamaica ikihit.
Kutokea mapiano Tukitoa mapiano wanakuja na tunaanza kuzipiga poa.
Bas.
Hip hop tunazitoa na tunazipiga fiti.
Mhm. Mm.
So hiyo I think hutuumiza, tuna lose ile culture, yani hakuna ile.
Tuna lose nini identity yetu.
But ukiangalia Sauti Sol, sitaki kuita mziki yao genge cause maybe hawezi taka kusikia hivyo, but ukiangalia from the root, Sauti Sol huongelea vitu Kenyan, normal Kenyan anapitia, like kama ni relationships wanaongelea vile mnaenda dowry kwa African stuff yenye si tumezoea, ina relate na wase.
Mhm. Yeah. True.
So I think hiyo ndo culture, ndio at least wase wanaweza put kwa mziki. But si sahii so far ni ngumu sana juu most of the pop artists unaona watu wanafanya vitu za nje sana,
Mhm. Mm. Mhm.
which is a good thing juu pia watu iko na namba zote wanaipenda.
Yeah. Ndovu ni Kuu. Hiyo ilitoka wapi?
Ndovu Kuu.
Ndovu Kuu ilitoka wapi?
So as I mentioned, I'm a professional music producer. I have been.
Yes.
Nimemake hits za wasee kadhaa by the way.
Ah, by the way umeproducia nani?
Nimedu ngoma ya Ekodida mbili, zilidu poa sana time za gospel.
Aha. Aha. Aha.
Kuna KC Pekejeng ilienda sana.
Aha.
Kuna zangu pia nilikuwa nimedu na zilikuwa zimedu poa, but si excessively.
Aha.
Nimekuwa nikido Frasha wase kadhaa, Young Lunya mse wa TZ.
Ah, hadi Fresh umeproducia? Wa?
Like wase, vitu zimekuwa zikigo back there kama producer.
Aha.
So yani mimi nikiwa producer tag yangu ile unasikia Krispah on the beat, producer tag yangu ilikuwa ni sauti ya Elephant.
Aha. Ah. Ah, okay.
Cause napenda Elephant sana.
Aha. Na hiyo kitu uli let me just clarify this cause unajua industry iko na vituko. Kuna mse ataanza kusema ulichukua ndovu from akina Harmonize nini nini. Now tell them where it started.
Google tu yani uangalie hata as early as 2014, hata before Harmonize ajiite whatever amejiita,
Yes. Tembo. Tembo something.
hizo ni jokes.
Eh? Amekukopi.
Hizo ni mchezo. Lakini before tulikuwa manze tulikuwa tuna put in, hiyo ilikuwa tag yangu, nilikuwa penda Elephant sana na ilianza from high school, nilipenda embodiment ya character za Elephant sana.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. So that's where you put it, ukaiweka now as a
Nilikuwa jita Ndovu, Ndovu, but sasa Ndovu Kuu kujisolidify.
yes.
Ndovu ni kuu, itabidi wanijue, basi weka mkono juu.
Now tell us about the thought process around Ndovu Kuu. Hiyo ngoma ulicome up nayo aje?
Hiyo ngoma, as I mentioned, ilikuwa
Mm-hmm. And the whole collab thingy, how did it come along?
mimi nilitoa a short freestyle session.
Nilicheki YouTube.
Lemeni bam bam shiro e mabe bogen shumarta and I'm the bad man she loves.
Uh-huh.
Nikatoa short freestyle session, nikapost IG wapi, WhatsApp, kwa mabeshte nini, kubroadcast.
Mm. Mm-hmm.
Nikatuma mimi kawaida tu nikisema nataka kukeep consistent sasa, because sasa niliamua sana wacha nianze kudu muziki nione.
Mm. Mm-hmm.
But like seriously, nilikuwa nafanya muziki but sasa unajua kushoot visuals, nilikuwa natoa audios pekee.
Yeah. Yes.
Nasema wacha nijaribu visually nini.
Mm-hmm.
Kufanya hivyo bro, boy anaitwa Popping Team akaipost TikTok, alikuwa na 22 followers nakumbuka.
Yeye mwenyewe. Aha.
Akaipost TikTok.
Na we ulikuwa TikTok?
Then mi hata sikuwa TikTok.
Hata saa hiyo huko?
Nilikuwa nachukia watu wa TikTok sana. Wasema ni vijana wa kujirombosa.
Hapo tunafanana. Hapo tunafanana.
Nilikuwa nasema ni vijana wa kujirombosa. Lakini sasa hii nimekromuka mbaya, sitaki jokes, sitaki mchezo.
Uh-huh. Uko TikTok mbaya. Sasa hata mimi ni join.
Sitaki mchezo, inabaki umeingia, manze.
Uh-huh.
Juu yani msee alipop ngoma yangu hapo, hata kuwa na followers manze.
Eh.
Ikaanza kuchukuliwa na wase wanajulikana, unaona?
Eh.
Nikaanza kutumia WhatsApp, bro nimepata hii visual yako TikTok nini, watu wanaidu.
Mhm.
Naona saa watu wanaimba ngoma yangu, nashindwa hii happen aje. 2 days, 2 3 days hivi before shoot, video shoot.
Mhm.
Mtu akani reach out IG. Huyu boys anaitwa Morgan.
Mhm.
Mimi shinda nikimhala kila mahali yani.
Uh-huh. Na hiyo time mlikuwa mnajuana?
Alikuwa tu anapost muziki zangu tu, niliona huyu ni fan, huyu mtu anapenda ngoma zangu.
Ah. Uh-huh. Yeah.
Akani reach IG akaniambia, hey bro, umeamua kufanya hii ngoma remix na mtu? Nikamwambia, hey, tushaifanya na Butros.
Mhm.
Akaniuliza, hey, juu mimi ni stylist wa OG.
Eh.
Mumpelekea makladi na nikienda kwa stu yake, tukifanya biz, nikienda kwa stu yake leo nimepata kivibe na ngoma yako sana.
Uh-huh. Ala.
So I think ukiweza mtry inaweza kuwa kitu.
Uh-huh. Eh.
Mimi niko na msee ananichocha nini? Unajua watu online jo.
Eh. After all at stylist.
Though nikaona nitumie namba ya OG.
Eh.
Akatuma.
Uh-huh.
So mimi nikasema acha nijaribu juu tushafunga ngoma already.
Eh.
Sina anything to lose.
Uh-huh.
Juu OG ni OG manze.
Eh.
Kupiga hivi manze ni yeye.
Uh-huh.
Nikamwambia, bro, mimi naitwa Ndovu Kuu. The rest is history manze.
Kama kari bambam kana kaka mama raya nakasho tunaenda London but kumbe ni odhaya.
Eh?
The rest is history manze, ali come through.
How was it working with him?
Ilikuwa legit sana.
Uh-huh.
Actually ni mse humble sana.
Hiyo ndo kitu wasee wajuangi.
Hawajuangi ni mse humble sana.
Msee ajai meet OG anajuanga ni sana.
Mse disciplined pia sana.
Uh-huh.
Sana sana. Juu manze huyu ni msanii mkubwa hii Kenya, yani sikuwa nafikiria anaweza hop on kwa jam yako na afike kwanza on time kwa set yani.
Eh. Uh-huh. Kwa set alifika on time.
Huyu ni mse, huyu ni G, huyu ni G for real.
Uh-huh.
Huyu mse huyu ni inspire sana for real.
Uh-huh. I want you to speak to that struggling artist because of course ni wengi hata along the way wameachana na hii kitu juu si rahisi.
Si rahisi.
What will you tell them?
Me as you an artist going forward, usifikirie sana na the, you know, don't chase numbers only.
Mm.
Clout is there, but where is your bread buttered?
Mm-hmm.
Ufikirie mahali mkate yako imepakwa siagi.
Yes. Uh-huh.
Yani kuna so much hii entertainment iko na so much maybe hype, you know.
Yeah. Uh-huh.
Ukiingia na hiyo hype unaweza fail, but still ukido na ile ukifanya na the purpose ita come through poa for you.
Mm-hmm. Ita come through.
Haya, for ule mtu anadhani kesho ndio atapop, inaweza happen, but unajua the longer you take, the more kuna chances zako za kukusustain pale.
Uh-huh. Kuna kitu ulimention hata before nisahau, before iende. People know you for rap.
Manze
Tell them about your other side.
hawajui Pamela ndo alifanya nikuwe bad boy.
Pamela njoo kwa Mungu, bado anakupenda.
I'm a musician, I'm a singer, I'm a producer as well.
Mm-hmm. Mm.
Hii ngoma ni mimi produce Ndovu Kuu, kumix na kumaster, mastering engineer.
Wow.
So hizo services mkitaka just hala pale DM professionally, tubonge tujue ni aje.
Uh-huh. Wase, that was Ndovu Mkuu and wachapie ile verse. Ukiza ichape, kuna mtu hapa anaipenda sana.
Wewe ati vile na bambam, polisi wana ubaya, demo wako vile mahanjam, na mimi sina ubaya, kosea uniite handsome, usikizo ni hekaya, Felicia na Lisa, hivyo ndo mimi niliwa acquire. Tulikuwa na Pamela shule moja ndani ya kwaya, siku hizi vile anameza mara moja utagwaya, na ananringia sana flat tummy hana taya, akona kila kitu, kitu hana gani haya, mtoto wangu akiitwa KU, hakunaga masomo KU.
Tagwaya. Haya. Oh. Haya. Nimekataa.
Ati unapeleka mtoi first year introduction, baada ya wiki mbili ashajua reproduction.
Nimekataa. Mm-hmm. Reproduction.
Ndovu ni kuu.
Ah.
Wewe.
Mazee, nimeshukuru sana.
Shukran pia kunihost manze.
Cheers for coming through. And for everyone, keep it locked for the show. Keep it show, keep it locked. Ndovu ni Kuu kwenye studio.
Akiwa lai.
Bas.